Zika kidogo na asubuhi ya leo tumeamkia safarini kuelekea Kigoma. Tunataraji kufanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho pale mjini Kigoma, tayari kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mashujaa FC. Ni moja kati ya michezo migumu sana kwa sababu maandalizi yake hajakuwa makubwa ya kutosha. Kwa upande wao Mashujaa walikuwa wamekaa wanaisubiri Simba, wakati Simba anahangaika na safari na kucheza na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaivusha Simba kutoka hapa ilipo kwenda hatua inayofuata. Ni mchezo mgumu. Mashujaa tuliwaona katika mchezo wa kwanza tuliocheza nao pale nyumbani kwao, tulipata ushindi mgumu wa tabu wa goli 1-0, penati ya Saido, penati ya Saido. Kwa hiyo unaweza kaona ni mechi ngumu kiasi gani kucheza dhidi ya wao, tena kwenye knockout stage. Mechi hii hawana cha kupoteza. Sare haikusaidii, haikuvushi na hakuna pointi, ni kuvuka kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo watapambana na wenyewe kuhakikisha kwamba wanatumia nguvu zao kuivusha timu yao. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini tunakwenda na matumaini makubwa kwenda kuonesha ukubwa wetu.
Benchi la ufundi, wachezaji ari iko kiasi gani? Wamesafiri kama walivyosema kwamba usiku kucha, maandalizi hayajakuwa ya kutosha kwenye mchezo wenyewe kutokana na ufinyu wa siku zenyewe zilivyosalia. Wa ari ikoje sasa kuelekea kwenye mchezo huu?
Ari iko sawa. Tulifahamu ya kwamba tuna mechi hii na tuna shindano hili. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipigania Simba na haitokuwa afya hata kidogo kuona eti tunatolewa dhidi ya Mashujaa. Maandalizi yake hayajaanza na ni mchezo wa kawaida kama ilivyo michezo mingine, japo ina hadhi na heshima yake, lakini kwa sasa focus zaidi ni hii michezo miwili dhidi ya Mashujaa pamoja na mchezo dhidi ya Ihefu. Tukipata ushindi katika michezo hii unatengeneza momentum nzuri kuelekea mchezo wa tarehe 20. Kwa hiyo kabla ya kuanza kufikiria tarehe 20 lazima uangalie ni kwa namna gani unavuka hivi vikwazo viwili hapa. Ukipata ushindi hapa unatengeneza confidence, unavutia mashabiki wako zaidi, unatoa imani kwa mashabiki na wachezaji kuelekea tarehe 20. Kwa hiyo nguvu kubwa ni hapa tarehe 20. Ni hizi mechi mbili, 9 na 13. Tumalizane na hawa alafu tuangalie namna gani tunaielekea tarehe 20.
Lakini mipango ya kupata matokeo kwenye mchezo huo ipo?
Ya this time around tunahitaji kupata ushindi kwa sababu ya dhamira yetu ya kupigania ubingwa, na sehemu pekee ambayo inaweza ikaweka matumaini yetu sawa ya ubingwa ni katika mchezo huo, kwa sababu kama tukifanikiwa kupata ushindi kwa mpinzani wetu, manake tunakuwa tumebakisha alama moja katika msimamo wa ligi. Alama moja tutajua namna ya kufanya ili kuweza kuifuta hiyo alama. Ana shida gani?
Anasema eti baada ya ile video ya wewe kushangilia anaona kama hauko sawa hivi. Yaani anaeleza kwamba hayuko sawa. Na tena anaita bwa mdogo, bwa mdogo hayuko sawa. Tukajua labda pengine alipofika tu nyumbani angekutafuta muone mnajadili vipi.
Na okay.
Vipi wewe uko tayari kupokea simu yake?
Yeye hajawahi kushangilia sisi mabaya yetu.
Sijui sasa labda kwa sababu yeye ameona
Au mimi kwa sababu ni mkubwa nikishangilia naonekana nimeloja. Wakishangilia wao wakishangilia wao watoto watoto inaonekana kawaida.
mtoto mzima akioga kwenye matope. Akisemaji kuna mtu anauliza kwamba ile video wakati wa rekodi mechi yenu ilikuwa bado haijaisha. Na ilikuwa kwenye dakika kama 29 hivi kwenda 30, hata goli moja ilikuwa bado. Mbona ulisema tutolewe wote? Bora tutoke wote. Wakati mechi ilikuwa inaendelea.
Muhimu nimefurahi, na hili ndio jambo muhimu ambalo kila Mtanzania anapaswa kufahamu kwamba Ahmed Ally amefurahi vibaya mno, na hili ndio eneo pekee ambalo siwezi kujificha hata kidogo.
Na unaendelea kufurahi.
Nimefurahi sana na siwezi kurudia kwa sababu nimeshazieleza jana.
Bana.
Au Ni barua ambayo iko chini ya viwango mno. Sikutegemea taasisi inaweza ikaandika barua ya sampuli kama hile.
Yaani kwenye viwango vya maelezo, uandishi ama vipi?
Barua iko lower grade, yani barua ya hadhi ya chini mno. Yani sijui nani kaandika barua kama hili kutoka nyuma mwiko. Yani I was really shocked and surprised. Wewe unalalamikia bao, unalalamikia bao ambao sio bao kwa mujibu wetu sisi watu wa CAF, sio bao.
Kwa wewe ulioliona watu
Alafu unakwenda kuandika barua eti match fixing. Wewe unajua match fixing? Yani unaposema match fixing unamshtumu nani amepanga matokeo? Nani unayemshtumu? Unaishtumu CAF, unamshtumu Mamelodi, unamshtumu mwamuzi, unamshtumu nani amepanga matokeo? Kama unamshtumu mwamuzi, maana yake ni kwamba mwamuzi amepangwa na CAF.
taje
Kwa hiyo CAF wamekufanyia wewe match fixing. Hiyo ni barua ya taasisi iliyokamilika kweli? Eh? Yaani unaishtumu CAF, wasimamizi wenye mpira wao, kwamba wamekufanyia match fixing. Goli limekataliwa, wewe unasema match fixing. How? Kwa nini usilalamikie maamuzi yasiyoridhisha, uende ukaseme match fixing? Amepanga nani matokeo? Unajua hiyo ndo the most serious case kwenye football. Unawezaje kulishtumu shirikisho ama ukaishtumu klabu ukiambiwa prove kuna match fixing? Kwa nini usilalamikie incident moja ambayo haujaridhika nayo? Yes, goli tu unakwenda kuandika eti administrative error, which from where, from whom? Administrative error ni makosa ya kiutawala, kwa sababu administrative it comes from administration, yani utawala. Kwa hiyo utawala, makosa ya kiutawala yepi? Mechi ya mpira wa miguu na makosa ya kiutawala yepi?
yamekujaje?
Makosa ya kiutawala ameyafanya nani? Ameyafanya Mamelodi? Ameyafanya CAF? Ameyafanya nani? Kwa hiyo unasoma ile barua then unajiuliza, hii barua hata mtoto wa darasa la pili hawezi kuandika barua ya kiwango cha chini namna ile. Yani nimeshangaa namna ile. Yani sisi CAF unatuletea barua ya namna hiyo, unachukua unatupa kwenye dustbin.
Yaani hata wewe ungekuwa sehemu tu ya watu wa masjara pale CAF. Ile ilikuwa
Huwezi kusoma barua kama ile. Unasoma kitu gani pale? Na kusema kweli, niwaambie nyuma mwiko waache kukurupuka, and this is very important notes. Waache kukurupuka. Hii ni football na hii ni robo finali, eh?
hii ni robo finali.
Ingekuwa hivyo CAF wangekuwa wana makaratasi mengi mlea barua. Umefungwa, kaa utulie, ujipange for the next season. Ni hivyo tu bas. Ingekuwa kwa mfano timu za Tanzania hizi, kila mtu anapeleka barua TFF kwa wao wanayoyafanya pale TFF, kungekuwa kuna barua kutoka pale TFF Karume mpaka Chanika za watu zimejazana barua za namna hiyo zikimlalamikia nyuma mwiko.
Kudhulumiwa. Zimejazana. Zikiwalalamikia nani hao? Wao tu.
Yes, sasa exactly, nenda kafuatilia waamuzi waliofungiwa kutokana na mechi zao.
Maana kuna makosa mengi ya kibinadamu kwenye mechi zao.
Sasa mimi niwaambie nyuma mwiko, wakae watulie, waache utoto utoto. Ile ni childhood letter, barua ya kitoto mno, yani match fixing. Wewe match fixing, tulia, kaeni, angalieni, muona bana, pitieni, jiridhisheni. Ile barua nikajiuliza pale nyuma mwiko atakuwa ameandika nane mwenye hizi akili? Yani nikawaza sijui Jimmy Kindoki, maana ndo namuona mtu walu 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 walu, au sijui yule yani I was, kusema kweli nimesikitishwa na hili nalizungumza kwa sababu wanatukanisha mpira wa nchi.
Mwenezi.
Ile barua ikifika CAF wanasema hii ni barua kutoka Tanzania,
Sio kutoka Yanga.
sio kutoka Yanga, ni kutoka Tanzania. Ah, Tanzania eh? Ni kutoka wapi Tanzania? Sababu Tanzania wapo watu wa kumaridadi. Ah, hawa ni nyuma mwiko. Ah, nyuma mwiko.
Wageni bado
Bado wageni wa mashina.
kwenye robo finali bado.
Kwa hiyo waache kutukanisha nchi.
Kwa hiyo ukiangalia barua unaona hawapendi popote.
We barua ya hovyo mno, ama mtu anaweza akasoma, atakayesoma ni ile paragraph ya kwanza tu basi. Dustbin. Full stop.
Pole sana.
Unasoma nini pale wewe? Administrative error which, where and whom?
Match fixing, nani amefanya match fixing? Wewe lalamikia incident yako moja bana, kuna incident hii imetokea, mimi sijaridhishwa.
Manake timu ya VAR.
Go straight to the point. Administrative error ipi sasa? Kwa hiyo Mamelodi wana utawala mbaya. Kwa hiyo CAF wana utawala mbaya. Kwa hiyo CAF kapanga matokeo, wewe utolewe. Inawezekana vipi bwana? Tuache utoto. Hii ni football, hii ni football. Dakika 90 umepasuka, unarudi unajipanga.